Jei wewe.
Kweli sina hali mwenzako.
Sasa kaka akijua.
Hawezi kujua. Lakini pia ushakuwa mtu mzima, hata kama akijua sidhani kama kuna tatizo lolote.
Atanipiga, alinikataza kuwa na mahusiano.
Hawezi kujua. Nitajitahidi iwe siri.
Afu wewe umefika juzi tu, wewe bado mgeni hapo, shangaa tena nimeanza mahusiano na wewe.
Hawezi kujua, mimi nitajitahidi iwe siri.
Basi sawa, ila fanya kaka asijue, asije akaniua.
Ndipo mdogo wangu Zainabu akaingia kwenye mtego wa Jay na kuanzisha mahusiano moja kwa moja.
No. Najua mipango yako. Naomba uache mara moja na uondoke hapa.
Sikia nikwambie, ushachelewa. Swala la mimi kumwacha mdogo wako hilo sahau. Nampenda sana kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo jiandae kuniita shemeji. Hiyo haina mjadala.
Nyamaza. Acha kutuletea upuzi wako na uondoke mara moja hapa. Na sitaki kukuona hapa.
Shemeji, hebu kuwa mpole. Mimi swala la kumwacha dada yako haiwezekani. Alafu nikwambie, dada yako ni mtamu kama wewe.
Ndakuua.
Kaka, kwani una shida gani? Huyu ni shemeji yako na mimi nina haki ya kupenda.
Zainab, amekupa nini huyu? Sio mtu mzuri kabisa. Ana mipango ya kuitaifisha kampuni yetu huyu.
Mimi nitaondoka na Jay na kuachia kampuni zako na mali zako, si unaona ni faida?
Basi mimi naondoka. Baki na huyu hapa mjinga mwenzio. Ila tutakapokukuta mimi sitohusika. Na usinihusishe kwa lolote lile. Mimi naondoka.
Familia zinagombana, hakuna upendo baina ya baba wala mama.
Pole sana rafiki yangu. Yaani hapo mimi mwenyewe nimejitoa kwa damu kuipambania. Sasa hivi sitapambania kisa hela. Nitapambana kwa kuwa wewe ni ndugu yangu. Sasa mimi hapa sielewi. Hapa tunaenda polisi au tunaanzia wapi au una plani gani ndugu yangu?
Na binamu yangu ambaye ndo mtoto wa mzee Tope ambaye ni polisi, yule na uhakika anaweza akatusaidia.
Hivi una imani yule mgema kweli anaweza akamfunga baba yake kweli?
Ndiyo, nina imani kwa sababu yule pale yupo kisheria na kihaki, kwa anaweza akatusaidia. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukaangalia anaweza akatusaidiaje.
Sawa.
Sawa, twende.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana. Watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu. Mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana. Pesa imezidi hata huo undugu. Oh, why?
Mama, Kitasa hapokei simu kabisa na ameniblock.
Mwanangu, hebu acha kuendekeza wanaume. Wanaume mbona wako wengi sana?
Mama, sio kwamba naendekeza mapenzi, lakini unajua kabisa kweli Kitasa ni mwanaume wa ndoto zangu. Ah.
Yaani bado una umri mdogo sana ujue. Yaani kwa umri huu unaanza kuteswa na mapenzi kweli? Hivi kwa umri huu utanenepa mwanangu? Eh? Hebu achana na wewe Kitasa basi. Eh? Wewe. Si unaona babako mdogo hapa? Haya, hebu msalimie.
Mama, hebu kuwa na aibu. Acha ushetani bana. Ah.
Wewe mtoto nitakuja nikupe laana, nitakuja nikutufue tufue. Baby. Usijali, kuwa na amani.
Familia sina kumbana, hakuna upendo baina ya baba wala mama. Vurugu siku mchana, na kisa pesa ndo lawama.
Sikia sasa mwanangu. Sikia. Kwa pale maskani mwanangu. Kuna siku hivi nilikuona siku ulikuwa umeleta dadako yule. Vipi mwanangu?
Da. Wewe dada yangu mtoto
Hivi wewe mwanangu salamu. Kumbe ni mtoto wa mjomba wako.
Eh.
Sasa sikia mwanangu, fanya maelekezo mwanangu. Si unajua mwanangu kama kawaida yangu yani.
Da. Yaani unazingua. Unafikiri ingekuwa kirahisi vile wewe kumfuata mtoto wa mjomba kweli?
Sema nini? Usiwaze. Mimi nitapambana naye.
Labda tufanye hivyo. Kama nikupa namba naweza kukusaidia.
Ifanye hivyo wewe, namba mbona sikia.
Ila tu usinitaje. Sio kana mieyusho yako ile.
Wewe tufanye sikia sasa tufanye.
Hata huo undugu. Oh, why? Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money. Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa.
Hivi ndio vitu vyangu.
Wewe tulia sasa.
Dogo wizi, tatizo ndo kila siku nakwambia uwezi dogo, tatizo. Uwezi sasa tulia sasa wewe wewe wewe. Yaani kila siku nakwambia uwezagi mwanangu. Wewe hiki chuma niachie mimi mwanangu.
Wewe tulia nikuendeshe.
Wewe ukishindwa shauri yako mwanangu.
Nashindwaje mimi wakati fundi?
Wewe nenda ukishindwa mimi namaliza.
Basi poa.
Wewe nenda kajaribu kwa bahati yako mwanangu.
Haina noma.
Ila ukishindwa mimi na shindwa shauri yako.
Ama nini? Mambo.
Una shilingi ngapi?
Ha. Salamu nao mpaka pesa.
Kama una hela unanipotezea muda, mimi naondoka.
Da, basi siwe shida.
Aya, bye.
Ha, mbona sasa unaondoka? Wakati shakupa na pesa tuongee.
Kaka, hela ulionipa ni kama salamu tu hivyo, kama una nyingine mimi naweza kuondoka.
Da, mbona pesa kubwa sana niyokupa? Sasa mbona unaondokaje sasa kizembe hivi? Hatujamaliza bado.
Kaka, naomba tena usinichanganye. Ukinichanganya na kuitia kelele za mwizi hapa hapa.
Ha, mwizi tena? Da.
Oa vipi umekuwaje huko?
Mwanangu kazingua.
Kwa umeshindwa mwanangu?
Da, mwanangu yule demu kazingua.
Mimi nikwambia uweze, tulia sasa niachie hiyo kazi mimi.
Utaweza?
Ah, wewe tulia, kazi hiyo niachie mimi.
Una sambamba mwanangu?
Ah, wewe tulia.
Nini? Sijui ukaenda kwa jing'atang'ata.
Nishikie. Nishikie mkono. Sikilizia hapo sawa. Dada. Samahani. Pesa hizi hapa, wala sio mashaka. Ukiona mimi pesa ni nyingi sana, wala sio sana. Kwa hiyo
Ehe, uzuri shapata ushahidi. Na uwezi ukanieleza chochote.
kwa nini? Samahani.
Ehe, nishapata ushahidi. Naenda kumpelekea mke wako.
Oh, sikia. Sikilizia na wewe mwanangu. Mbona unakuwa kama sio mwanaume mwanangu?
Nini?
Mbona mambo hayo sasa na wewe?
Nini shida?
Ah.
Haiwezekani mimi nikataliwa afu ukubaliwe kirahisi hivyo.
Sasa dogo Fei, sikiliza mwanangu, acha mambo hayo.
Ehe.
Sikia, chukua teni hapo mwanangu tu.
Nini ya nini?
Kaushe mwanangu.
Sitaki. Naenda kumwambia mke wako.
Mwanangu. Oh, sikia mwanangu, shika teni mwanangu ya.
Hiyo sitaki, naenda kumwambia mke wako.
Oh, sikia wewe, oya. Sikia mwanangu, ngoja. Tuongee basi kidogo mwanangu, oya. Wewe. Mimi
Basi nishakwambia sikutaki wewe.
Mke wangu, shida nini mke wangu? Lucy. Nini hiki Lucy?
Yaani wewe nishakwambia sikutaki, nishakwambia usiye sikutaki baba. Nishamwambia simtaki, huyu ni mzee lakini kila siku anang'ang'ana na mimi kuja hapa nyumbani. Nishamwambia simtaki kabisa. Baba, mimi simtaki.
Mume wangu. Mimi hata siwaelewa watoto, sijui wana shida gani hapa.
Wewe kijana, kaa mbali na familia yangu, nitakupoteza. Potea. Potea kijana, potea. Sawa baba. Potea kijana. Na nisikuone tena. Nikikuona nakuua kijana, nakuua.
Na nyinyi mnasubiri nini? Na nyinyi wengine ndio mnasubiri nini hapa? Ingieni ndani. Msione na nje huku.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana. Watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu. Mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana. Pesa imezidi hata huo ndugu. Oh, why, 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 why my face?
Wewe Kitasa, unaelekea wapi? Dada, unajua tuko tunaelekea huku, nimepata kazi hapa kwa rafiki yangu. Kuna kazi tunaifanya mara moja.
Wewe Kitasa, kazi gani hiyo tena umepata sasa hivi? Mbona hujanishirikisha mimi mdogo wangu?
Yaani dada, sikia, mimi nataka kulipiza kisasi. Lucy mpenzi wangu amenisaliti, anaenda kama vile anapenda pesa sana. Kwa hiyo nataka nipate hela ili nimuweze kumuafford yule demu wangu. Si unajua tena.
Acha ufala mdogo wangu. Unaendekeza mapenzi badala ya kutafuta pesa.
Alafu dada, naomba usinichanganye. Wewe lile mwanaume lako umelifuga, unalilea, mimi sikuingilii kwenye maamuzi yako. Wewe unaniingiliaje kwenye maamuzi yangu? Naomba tusiingiliane kwenye maamuzi ya mapenzi. Kila mtu ashike 50 zake. Sikuheshimu katika hili.
Shemu angalia, shemu angalia.
Wewe sikia bana, wewe, oya.
Sasa unaona libala lako ndo hilo lishapita limeondoka. Na wewe mwenyewe unajua. Oya tuondoke zetu na wewe.
Vurugu siku mchana, kisa pesa ndo lawama.
Ango nimecheza vizuri vibaya.
Najiuliza kwa nini kila nikiingia penzini pesa inaleta ufitini na kuwa kizuizini.
Yay. Yay.
Yes.
Wafanya nini huko nje?
Ah, hamna chochote.
Toka huko nje bana, njoo ndani tupige hata story.
Okay, tangulia nakuja. Ah, sawa. Mbona kama nishaanza kumpenda Zainabu kweli? Sasa na hii kazi itakuwaje?
Shogangu, umecheza kama Pele, yaani umenisaidia leo shogangu, kingenilamba.
Ni mama umezidi. Utakuja ukamatwe simu mimi, eh?
Shogangu, wewe.
Au naona madirector.
Nikupeleke nyumbani baby, ukawaone wazazi baby, japo kwetu masikini baby, baby I love you. Si unajua nakupenda baby, hata kwenu nitaenda.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo, ukitikisika na kutoboa toboa visu. Wewe kaa. Kuja hapo. Kwa usalama wenu. Nazihitaji document sasa hivi.
Dokumenti mimi sina, zipo kwa mwanasheria, labda nikakuchukulia nikuletee, ila tuachie maisha yetu.
Sitaki kubageni, nataka document. La sivyo nitakuua.
Hata ukiniua hutopata faida yote, maana dokumenti mimi sina hapa.
Halo.
Kwa kadogo uko wapi?
Niko maeneo ya benki kuu hapa ndo nilikuwa nakuja kwako.
Unasikia? Fanya uende nyumbani haraka. Zainabu upo kwenye matatizo, fanya haraka. Ametekwa.
Oya mdogo wangu atekwa, njoo tumwai mara moja hivi. Wangu ametekwa, tuwai.
Nani ametekwa?
Twende mdogo wangu.
Halo boss. Anasema document zipo kwa mwanasheria. Niwape masaa mawili. Sawa. Sawa. Na hapa masaa mawili.
Mwache usiondoke naye, mwache.
Halo mgeni.
Ndugu yangu simuoni, Zainabu yuko wapi?